Simulizi ya kifo cha NAOMI aliyechomwa moto na mumewe Hamisi itakutoa machozi. Februari 26 mwaka 2025, Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam iliketi katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu na kumhukumu mfanyabiashara Khamis Luwonga mwenye umri wa miaka 38 kunyongwa hadi kufa baada ya kukutwa na hatia ya mauaji ya aliyekuwa mke wake NAOMI Marijani na kumchoma moto kwa kutumia magunia mawili ya mkaa. Katika kesi hiyo ya jinai namba 44 mkwaju 2023, Khamis mkazi wa Geza Ulole wilayani Kigamboni alikuwa anakabiliwa na shtaka la mauaji ya mkewe Naomi Orest Marijani kinyume na kifungu cha 196 na 197 cha sheria ya kanuni ya adhabu kama ilivyorejelewa mwaka 2019. Khamis alidaiwa kutenda kosa hilo Mei 15 mwaka 2019 nyumbani kwao Geza Ulole Kigamboni, kisha akauchoma mwili kwa kutumia magunia mawili ya mkaa ndani ya banda la kuku, kisha masalia ya mwili na majivu alikwenda kuyazika shambani na kupanda migomba juu yake. Sasa kufuatia hukumu hiyo ya kunyongwa hadi kufa kwa Hamis aliyekuwa meya wa Kinondoni kisha Ubungo, Boniface Jacob anaeleza kile alichozungumza na Hamisi wakiwa gerezani wiki kadhaa zilizopita. Meya Jacob Auboniai ambaye ni mwenyekiti wa kanda wa Pwani wa Chadema anatupitisha kwenye kisa cha ukweli cha kifo cha NAOMI ambacho ndugu Khamis Luwonga alimhadithia Boniai wakiwa gereza la Segerea, Dar es Salaam. Boniai anasema, nimeishi naye selo moja Segerea. Kwa mazungumzo yake hajaonewa wala kusingiziwa, ila jambo lake lina mafundisho mengi sana kuhusu mahusiano na ndoa. Moja, somo la kwanza, Hamisi alipendana sana na NAOMI. Pili, Hamisi ni Muislamu na Mmakonde wa Mtwara, lakini alibadili dini na kuwa Mkristo. Tatu, Hamisi alikuwa na mgogoro na mke wake swala la kurudi nyumbani. Nne, mwanaume ndio alikuwa anachelewa kurudi nyumbani saa 9, saa 10 au alfajiri ya saa 11 ndio anaingia nyumbani akiwa melewa chakari. Tano, mwanamke akapambana akashindwa kumbadili Hamisi hiyo tabia. Sita, mwanamke na yeye akaanza kukesha usiku nje kama Hamisi, naye kurudi nyumbani kwa muda wowote. Saba, siku ya tukio ni Hamisi alikuwa ndani na mwanamke ndiyo alikuwa amechelewa kurudi nyumbani saa 10 za usiku. Nane, Hamisi wakati anaofungua mlango alimhoji mke wake kuwa ametoka wapi usiku ule au ametoka kufanya umalaya. Tisa, mwanamke alimjibu mumewe kuwa kama Hamisi anaweza na yeye atoke akatafute mabwana pia. 10, wakati wote huu walikuwa kibarazani hawajaingia ndani bado. Hamisi alirusha kibao ambacho hakikumpata mwanamke, ila mwanamke katika kukwepa akarudi nyuma na kudondoka katika ngazi akapasuka kichwani na damu zikamwagika sana, hasa mtu akiwa amelewa, huku Hamis akishindwa kumpa msaada mpaka anakata roho. Hapo sasa Hamis anaanza kufanya kazi ya shetani kujiokoa na kesi. Hamis akiwa Segerea ameandika kitabu kuhusu tukio lake la mauaji ya mke wake na anatamani kila mwanaume akisome kitabu hicho. Hamisi baada ya mke wake kukata roho pale kwenye ngazi majira ya saa 10 usiku, ndiyo akaanza kujuta na kujiona akiandamwa na kesi ya mauaji. Sasa akawa anataka kujinasua na kesi. Cha kwanza Hamisi aliwaza kuchimba shimo kumfukia, akagundua itakuja kujulikana, ndio akapata wazo la kumteketeza kwa moto ili kukwepa ushahidi. Kwa maelezo yake chini, alipanga pochi za mke wake ili akiwa anaungua isisikike harufu ya nyama bali plastiki, na juu akapanga viatu vya mke wake pamoja na nguo chache, kisha akamzungushia mkaa. Kwa Hamisi pana fensi na eneo kubwa kiasi cha majirani hawakugundua chanzo cha moto, ila waliona moshi na harufu ya plastiki. Bodaboda alitumwa gunia za mkaa kama 4 na zote alikuwa anashushia nje ya geti, kisha Hamis anaziingiza ndani mwenyewe. Hamis alifanikiwa kumteketeza mke wake kwa moto, na kwa simulizi yake sehemu za mwisho kuungua mke wake zilizomsumbua ni matiti na sehemu za siri. Akaongeza sana mkaa hadi kufanikiwa kumalizana nazo. Katika kuondoa ushahidi sasa, Hamisi akakusanya majivu na udongo mweusi ulioungua na moto pale alipomchoma mke wake, kisha Akapaki katika viroba, kisha akasafirisha mabaki ya majivu na udongo akaenda kutupa shambani kwake Kibiti katika mto. Majivu na udongo vikaondoka na maji, yeye akarudi nyumbani. Baada ya usafi akaenda polisi Kigamboni kuripoti mke wake amepotea na kwamba hajarudi tangu jana alipotoka kwenda matembezini. Jeshi la polisi na Hamisi wakaanza kushirikiana kumtafuta Naomi. Hamisi akatangaza dau la milioni 5 kwa mtu yeyote atakayekuwa amemuona mke wake. Hamisi akabandika picha za mke wake Kigamboni yote na posta upande wa feri zikaenea kama Naomi anagombea ubunge wa Kigamboni.